Tuanzie Mashariki ya Kati ambako mvutano kati ya Israel na Iran unaendelea kufukuta. Iran imeikumbusha tena Israel kwamba ikichukua hatua ya kuishambulia tena, Teherani itakuwa tayari kujibu mapigo ndani ya muda wa sekunde chache. Jumuiya ya kimataifa kwa upande wake imeendeleza kutoa kauli za kuiunga mkono Israel, huku pia ikiitolea mwito kujizuia kulipa kisasi dhidi ya mashambulizi ya Iran. Saumu Mwasimba ameifuatilia hali ilivyo katika mgogoro huu.
Tukianzia ndani ya Israel kwenyewe, ripoti zinasema kwamba baraza la mawaziri lenye jukumu la kusimamia vita linajiandaa kukutana kwa mara ya tatu leo katika kipindi cha siku 3 katika kikao ambacho kinalenga kutoa maamuzi kuhusu hatua zitakazochukuliwa dhidi ya Iran. Ni kikao ambacho kinafanyika wakati ambapo jumuiya ya kimataifa inaishinikiza Israel kujiepusha kuutanua mgogoro katika kanda nzima ya Mashariki ya Kati. Mkuu wa majeshi wa Israel Herzi Halevi alishatoa ahadi tangu Jumamosi kwamba nchi hiyo lazima itachukua hatua kujibu mashambulizi ya zaidi ya makombora 300, droni na maroketi yaliyofyatuliwa na Iran dhidi ya nchi hiyo, japo hakutoa ufafanuzi wa kitakachofanyika. Pamoja na hayo, jumuiya ya kimataifa kuanzia Washington hadi Brussels, kauli zinazotolewa na viongozi zinaonyesha kuiunga mkono Israel, huku pia ikiiomba ijiepushe na vita vipana zaidi. Basi hii leo Jumanne, Marekani na washirika wake wa Umoja wa Ulaya kwa pamoja wameshikana katika hatua ya kutangaza vikwazo vikali zaidi vya kiuchumi na kisiasa dhidi ya Iran kama hatua ya kuishawishi Israel kujiepusha kulipa kisasi. Waziri wa fedha wa Marekani Janet Yellen ametahadharisha kwamba wako tayari kutangaza vikwazo zaidi dhidi ya Iran. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock, ambaye baadaye leo anaelekea Tel Aviv, ameutolea mwito Umoja wa Ulaya kupitisha vikwazo vipya dhidi ya mifumo ya teknolojia ya uundaji droni ya Iran, akikumbusha kwamba umoja huo ulikubaliana mwaka jana kupitisha vikwazo hivyo na kwa hivyo sasa ndio wakati sahihi.
Ich habe dann im Spätherbst gemeinsam mit Frankreich und
Niliendesha kampeni mwishoni mwa msimu wa mapukutiko pamoja na Ufaransa na washirika wengine ndani ya Umoja wa Ulaya kuhakikisha vikwazo hivi kuhusu mifumo ya uundaji droni vinaendelezwa dhidi ya Iran na washirika wake katika Mashariki ya Kati. Vikwazo hivyo viwekwe pia dhidi ya teknolojia nyinginezo za utengenezaji makombora ndani ya Iran, na natumai kwamba sasa tunaweza hatimaye kuchukua hatua kwa pamoja kama Umoja wa Ulaya.
Jetzt endlich gemeinsam gehen können.
Umoja wa Ulaya wenye nchi wanachama 27 uliiwekea vikwazo chungu nzima Iran katika miaka hivi karibuni kutokana na harakati zake ikiwemo za kuipelekea Urusi droni. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock anakuwa mwanadiplomasia wa kwanza wa ngazi za juu kwenda Israel tangu iliposhambuliwa na Iran, na lengo la ziara yake hiyo ni kwenda kuihakikishia nchi hiyo mshikamano wa Ujerumani, lakini pia ataitumia ziara yake Tel Aviv kushinikiza msaada zaidi wa kiutu uruhusiwe kuingia Gaza. Wakati huo huo, kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk ametoa mwito wa kufanyika juhudi mpya za mataifa yote yenye ushawishi kuidhibiti hali mbaya inayoshuhudiwa Gaza na Ukingo wa Magharibi, ambako inaelezwa raia wanakabiliwa na janga kubwa ambalo linapaswa kushughulikiwa haraka.